Kama mnavyojua, madaktari wamegoma na mgomo huu umeathiri sana wananchi. Inasemekana madaktari wa wanyama wameingia kazini kusaidia kupambana na tatizo la mgomo wa madaktari. Kamera yetu iliingia mtaani na kuona jinsi gani madaktari wa wanyama wamechangia kupunguza tatizo hilo. Halo, habari sasa hizi?
Nzuri sana.
Sasa hebu tuambie ni jinsi gani madaktari wapya wamesaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa.
Yaani tunashukuru sana hawa madaktari idara ya wanyama. Yaani nilikuwa pale hospitali leo nikabahatika kuchomwa sindano moja tu, japo iliniuma sana, lakini nahisi nimepona kabisa.
Oh, unajuaje kama umepona kabisa ili hali ndo umepata dozi moja tu?
Yaani najihisi vizuri kulinganisha na
Imekuwaje tena Yesu wangu?
Samahani, sijui imekuwa.
Ndugu wasikilizaji, AK watazamaji, naona mnaona matokeo ya madaktari wa wanyama kusaidia kutibu binadamu. Hebu twende kwa mgonjwa mwingine. Habari za hizi bibi?
Nzuri tu.
Je, wewe umeweza kutibiwa na hao madaktari wapya?
Aswa nimeweza kutibiwa vizuri tu.
Aha, sasa ulikuwa unaumwa nini sijui?
Nilikuwa ninaumwa.
Yesu wangu.
Me, me.
Yale yale.
Samahani ndugu mtangazaji. Me, me, me.
Oho. Ulipewa dawa gani sijui? Ndugu watazamaji, naona bora nitoke nduki maana nasikia sauti ya simba na wala simba mwenyewe simuoni. Huyu binti isije kawa labda amepigwa labda colonoscopy ya tembo. Kwa herini. Yesu wangu.